Unapaswa kushinda jaribu, unajua kufunga na kuomba. Nasimama mbele yako Mara Shire Debora na Bisheko. Nashukuru Mungu nikiwa mbele yako. Nataka tuongee na wewe. Niko nakwambia juu ya kufunga na kuomba. Kwa sababu kama hujui kufunga na kuomba, huwezi kushinda majaribu. Majaribu yako nguvu, vita viko vingi. Usijidanganye kama tutaamka tu unakula naendelea, kisha unakia sema hapana, mimi niko hapa, Mungu anasikia kama maombi. Hapana, Mungu ashaka niacha. Inabidi mengine ya kufunga na kuomba. Tembea na maombi na mafungo. Hata kwenye Timotheo tunazungumzia huyu mwingine mama mwenyewe Paulo anazungumzia juu ya maombi. Anazungumzia juu ya maombi. Timotheo wa kwanza 5 mstari wake wa 5 inasema hivi: basi yeye aliye mjane wa kweli wa kweli ameachwa peke yake, huyo amemwekea Mungu tumaini lake. Naye hudumu katika maombi na sala mchana na usiku. Naye hudumu katika maombi ya sala mchana na usiku. Unajua maombi na sala, hudumu katika maombi na sala. Kuna maombi na kuna sala. Sala inamaanishwa mafungo. Ha? Uombe na ufunge. Sala uombe kitu kidogo, kitu kikubwa, uombe muda mrefu. Uombe muda mrefu, unajinyima ili Mungu ajibu mahitaji yako. Kama hujui kujinyima, utaishiishi tu hivyo hivyo. Lakini jinyime ili Mungu ajibu mahitaji yako. Mungu akusaidie sana. Aliye mjane wa kweli, umwekea Mungu tumaini, naye hudumu katika sala, katika maombi na sala, mchana na usiku, asilale, asingie majaribuni. Leo kinachonishangaza wavulana wengi na wasichana, watoto wa kiume na watoto wa kike, asema maombi ni wazee. Aliyekudanganya kama maombi ni wazee ni nani? Maombi ni ya kijana, maombi ni ya dada. Nyinyi ndio mngali katika ulimwengu, mngali na tamaa duniani, mngali mtafuta muoe na muolewe. Bila maombi utaolewa vibaya, bila maombi utaoa vibaya, kwa sababu katika maombi ndio Mungu anafunua siri ya kuolewa kwako na kuoa kwako. Mimi kama nimepitia majaribu, Mungu alifunua siri kwa sababu nilikuwa katika maombi. Na katika majaribu niliyapitia, nimeyajua. Niliyajua namna gani? Nilijazwa Roho Mtakatifu nilikuwa na miaka 8, nikaendelea kumsogelea Mungu. Nikabatizwa maji mengi nilikuwa na miaka 12. Kutema ujue jaribu zako, uwe dada uwe kaka, sogelea Mungu ili Mungu akusaidie. Siku machumba wanafika kunichumbia, mtu anakuja na kupenda na kupenda. Lakini namna wanaposema hiyo maneno, Mungu naye alikuwa akikaribia karibu yangu. Kuna siku moja nilikuwa nikikaa, mtu mmoja tuko katika maombi, mtu mmoja akaniambia hivi, tunaona umepata huyu mwanaume wakati mume wangu amekuja, lakini haiko wako, wako huko nyuma. Lakini huyo kijana kwa sababu alikuwa sawa, alikuwa vizuri, alikuwa na mali. Sasa wakaona wengine wenyewe wanakuja wakawakataa. Lakini Mungu akaniambia huyu kweli wana kitu, lakini wako mwenyewe nakuwekea hayafika. Wazazi nao wakasema huyu hivi ana kitu, olewa na huyu. Usiolewe na mwanaume kwa sababu ana kitu, wala usiolewe na mwanaume kwa sababu hana kitu. Wewe kama unaolewa, kama Mungu alikwambia utaolewa na maskini ndo wako, utaolewa naye. Kama Mungu alikwambia maskini haiko wako, tajiri ni wako, tembea namna Mungu anasema. Mtu anatembea kama namna sauti ya Mungu ilivyo. Mimi Mungu ananiambia hivi, huyu mwenyewe unataka kuendea haiko wako, na ukienda kwake matatizo yako hivi. Ndio wakanitabiria wataenda kuloga, watakupa uchawi ili uwe mchawi. Nyota unayo, uende unaloga, uloge amu usitumikie Mungu. Sasa mimi nilikuwa mwimbaji. Kwa sababu nilikuwa nafunga na kuomba. Nikasema Mungu nifanyeje? Mungu akasema hivi, ukiolewa mambo mawili, kuloga ama kulogwa, chagua.
Dawa usiolewe. Mimi nikajua mambo yangu na niko binti, niko nyumbani. Kwa sababu nilimsogelea Mungu. Unapoona vijana wengi wanakuambia hivi, maombi ni ya wazee. Wewe hauelewi, akili yako ndogo. Akili yako ndogo sana. Haujui kenye shetani anapanga juu ya maisha yako. Ndio maana unasema seme kuolewa, seme unapaswa kuolewa, unapaswa kuomba. Mzee ndio anaombaka. Wewe mtoto mdogo ushakujiweka muda maombi. Unajua leo wenyewe wanakufa sana ni wavulana. Wasichana na wakaka na wadada ndio wanakufa sana. Lakini kama utaona leo hawatafuti wazee, wazee watatafuta kwa nini? Nakutafuta wakuue, wachukue nyota yako, waipane kuzimu, mwenyewe atafuta mali, wampe ile nyota yako ya utajiri, nyota ya masomo, nyota ya uchuruzi wampe. Utaniambia utafanyaje? Ndio maana kushauria leo maombi ya kila mtu yoyote aliyezaliwa duniani. Kila mtu aliyezaliwa duniani anapaswa kujua kufunga na kuomba. Kila kijana, wewe mama, fundisha watoto wako kufunga na kuomba. Mungu atusaidie.